Hayo, uchunguzi wa maiti aliyekuwa mwakilishi wodi wa Kariobangi Kaskazini Joel Munuve Kimanzi umeanza rasmi katika chumba cha maiti cha Lee. Wakizungumza na vyombo vya habari nje ya maabara ya kuhifadhi maiti, mawakili Danstan Omari na Robert Alai wamethibitisha kuwa mwili ulioko katika maabara ni wake marehemu Munuve, wakifichua zaidi kuwa uchunguzi wa mwili huo unafanywa na jopo la wataalam saba wa uchunguzi wa maiti. Jopo hilo linaongozwa na mchunguzi mkuu wa serikali Daktari Johannes Oduor, wataalamu wengine wa uchunguzi wakiwakilisha pande mbalimbali ikiwemo familia ya Munuve, hospitali ambapo alipelekwa baada ya tukio na bunge la kaunti ya Nairobi na serikali ya kaunti ya Nairobi.
The pathologists who are here in our company have since given us a report as to what they have discovered from the analysis of the remains of the late MCA. Now, the upshot of the matter, as it shall soon be revealed by the doctors, is that the Honorable Munuve had difficulties in breathing, which was caused by a blood clot on his veins, the pulmonary vein. That explains, at least at the preliminary stage, what could be or what could have caused his death.
I was part of the team here, and Mr. Ashioya is here and Mr. Kokebe. They were also lawyers who witnessed this particular process. Indeed, the county assembly was represented also by honorable councillors.